Ni wazi kabisa kama umekuwa mtandaoni kuanzia siku ya jana hadi siku ya leo, stori kubwa kabisa ni kuhusiana na watu mbalimbali ambao wamejitokeza katika kuchukua fomu za ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na moja kwa moja kuna wasanii wengi pia ambao tumewaona, watu maarufu, waigizaji, lakini kitu ambacho kimetufurahisha sana, Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wameenda kuchukua fomu hizo katika kuwakilisha wananchi wa Kigoma. Sasa unajua hivi karibuni msanii Diamond Platnumz amekuwa na ukaribu mkubwa sana kati yake pamoja na Baba Levo. Kila sehemu ambayo Diamond Platnumz amekwenda hivi karibuni alikuwa anaongozana na Baba Levo, hivyo urafiki wao umekuwa ni mkubwa sana, na unajua wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma pia, asili yake yeye ni mtu wa Kigoma, na amefurahia sana kuona kwamba Baba Levo amechukua fomu kuwakilisha wananchi wa Kigoma. Sasa bana, kuna maneno ambayo msanii Diamond Platnumz amemwambia Baba Levo na anamuomba kwamba amsikilize kwa makini kabisa maneno haya ya Diamond Platnumz. Hapa juu kabisa ameposti picha ambayo inamuonyesha Baba Levo anakabidhiwa hiyo fomu, na hapa chini kwenye maneno ameandika kama ifuatavyo. Amesema, najua ni kiasi gani unaipenda na una uchungu na Kigoma. Siku zote umekuwa ukiipambania kwa hali na mali. Na ninakumbuka kuna siku uliniambia kwamba kwa uchungu kabisa kuwa siku Mungu akikujalia kuwa mbunge utapambana juu na chini kuhakikisha Kigoma inakuwa na maendeleo inayostahili. Na kuaminia sana, na nikuthibitishie tu kwamba kwenye hili la ubunge una sapoti yangu ya hali na mali kwenye kuhakikisha kwamba Kigoma inapata maendeleo. Haya ndo maneno ambayo ameongea leo Baba Levo. Amina, ameongea maneno haya, ameongea msanii Diamond Platnumz moja kwa moja kwa Baba Levo, na hadi ameongea maneno haya kwamba Diamond Platnumz yuko tayari kutoa sapoti yoyote kwa Baba Levo ili tu aweze kushinda, aweze kuwa mbunge wa Kigoma baada ya kuchaguliwa kama yeye ndo mgombea. Sasa msanii Diamond Platnumz amesema kwamba atafanya juu chini kuhakikisha kwamba Baba Levo anashinda ubunge kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akijitoa sana kwa wana Kigoma na hili jambo litawasaidia sana pia wana Kigoma. Bana, hebu niambie wewe hapo unahisi ni nani ataweza kuchaguliwa huko Kigoma, kwa sababu watu wengi sana wamejitokeza, lakini tunasubiri jibu moja tu kwamba mgombea halisi atakuwa nani huko Kigoma. Bana, nikushukuru sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi na hapa ni channel ya kupendwa inakuletea habari na story mbalimbali.